Sichomoki.
You mad at them.
Umenitoa.
Production ya my brother anaitwa Ben Beat kutoka Untouchable Music, track inaitwa Umeniweza. My brother anaitwa Jay Designer. Nilikupromise atapita hapa, tuko naye mjengoni. Ameleta hii project yake ambayo inaitwa Umeniweza. Ma stories mengi coming up next, lakini kwa sasa tuwazingatie washikaji zangu Lusitu Cargo Transporter, wanaagiza mizigo kutoka Dar es Salaam, inadondoka Mafinga, Makambako, Makete, Ludewa, bila kusahau Njombe Town ambapo wengi ndio najua kabisa tunasikilizana kwa sasa na hizi ofisi tutazitumia. Basi hakikisha unatumia Lusitu Cargo Transporter kwa sababu anahakikishia usalama wa mzigo wako, lakini issue nzima za gharama ni ndogo sana, uaminifu ni mkubwa sana. Hawajawahi mdisappoint au hawajawahi mtoa mchezoni mteja wao. Kile kitu ambacho wanakubaliana ndio ambacho wanakifanya Lusitu Cargo Transporter. Kutaka kuamini hayo, wapigie simu au fika ofisini kwao. Ukipenda pia washa data wenzetu Instagram na Facebook wanatumia Lusitu Cargo Transporter. Ofisi za kwanza ni mjini kabisa, nazungumzia Dar es Salaam. Ofisi sasa zinapatikana pale mtaa wa Kamata, Kariakoo, yadi ya Super Fair, opposite na Mkuki House. Ukisema sogea Njombe Town, basi ni pale stendi ya zamani kilipokuwa kituo cha polisi zamani. Ukiwa Njombe, tumia ofisi za hapo ambapo nimekuelekeza, lakini namba za kupiga ni 07 13 05 38 69, ni 07 13 05 38 69, au Dar es Salaam unaweza kupigia kupitia 07 13 05 39 07. Nairudia 07 13 05 39 07. Chat na mimi kupitia 06 72 78 38 36. Tunaenda sawa. Facebook na Instagram tunatumia Uplands FM. Kwa mara nyingine tena niwape shout out washikaji zangu ambao tunapatikana nje ya mkoa na tunasikilizana kupitia Radio Box. Metisha kinoma noma. My brother Jay Designer, tuko fresh kabisa kabisa.
Yeah, tuko poa mablaza.
Sema kuna kaukimya fulani hivi kanapitaga na wewe, I don't know unapita na ukimya, ukimya unapita na wewe. Wewe inakuwaje?
Mi sio kwamba niko kimya bro, ninajua kwamba majukumu yamekuwa ni mengi kuliko wakati. Ya, tunafanya mziki lakini tuko kwenye family, so inabidi tu muda mwingine tuache kimoja tufanye kingine, muda mwingine inabidi tuende navyo vyote.
Oh yeah.
Yeah.
Changamoto ipo au ni tunaondoka kibingwa?
Kuondoka tutaondoka bro, lakini nadhani muda bado, ila mambo sio mabaya sana.
Toka mara ya kwanza unakuja, mimi na wewe tunafahamiana, huwa unanitumia track ambazo umefanya na Benbeat 2. Means sione kama na Switch Studios. Kuna combination gani kati yako na Ben au kuna exclusive gani kati yako na Ben ambao sisi hatuifahamu?
Kwanza Benebit mimi ni kama familia. Yaani nje ya kuwa yeye producer mimi msanii, ila tunaishi kama familia.
Na kusoma.
Ndio maana nina afu yeye pia ndo amenibadilisha kutoka nilipokuwepo kuja kwenye raga.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo ana nafasi kubwa sana.
Ulikuwa wapi, amekuleta wapi?
Nilikuwa kwenye hip hop.
Okay.
Yeah.
Ile ngumu kabisa.
Yeah.
Amekuleta huko.
Yes.
Fresh, leo tunaleta track yetu mpya inaitwa Umeniweza na
No. Ni Katelelo. Umeniweza tuisha release.
Katele. Mbona hapa inaniambia? Ah, okay, fresh, hamna noma. Sawa.
Yeah, tumekuja kutambulisha video lyrics.
Oh yeah.
Yeah.
Nini unataka tufahamu ndani hapo?
Humo nadhani kuna vitu vingi vya kuvifahamu. Yeah.
Kama?
Nadhani vitafahamika hapo ngoma ikishakuwa imepigwa watu wameisikiliza. Yeah, kuna vitu ambavyo inabidi wavijue nini maana ya Katelelo na kwa nini imekuwa hivyo.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Ebu uniambie nafasi ya Benbeat kwenye uandishi wako ipo au ipo tu kwenye kukuchange kwamba oya, hebu tupite hivi mwanangu, huku unakosea, unaenda siko.
Aliplay part kubwa sana. Sitaki kuzungumzia kiundani kwa sababu ni issue inahitaji muda mrefu, ila ameplay part kubwa sana, yani kunishawishi mimi kutoka huko kuja kwenye raga.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Fresh, leo kwenye The Brand tunaanza na my brother anaitwa Jay Designer, mshikaji ambaye anawakilisha hapa hapa Njombe. So katika ile mikoa yote ambayo tunaigusagusa, so mwanetu leo anawakilisha Njombe na tunaanza naye kwenye The Brand. Na hapo huwa tunahakikisha kwamba track mpya lazima isogee mjini. Hii track nayo ni produced by Benbeat, inaitwa Katelelo. Maana yake nini neno?
Katelelo watu wanafahamu ni watu wachache, ila sio neno baya, ila limevaa sana uhusika wa mambo ya ndani, yani mahusiano kwenye mahusiano.
Oh yeah.
Yeah.
Nakuelewa. Sio neno baya.
Sio neno baya.
Oya, tuzingatie hapo kwamba sio neno baya. Tulisikize track, tunarudi tena afu tutakuja kutuambia kupitia 06 72 78 38 36. Track umelionaje? Uandishi vipi? Production umeionaje? Vipi track kwenye zile ngoma kali unaipa asilimia ngapi? 06 72 78 38 36. Facebook na Instagram natumia Gito Bwaxx Katelelo ya mwanangu Jay Designer, Untouchable Production ndio ambayo imehakikisha kwamba Tunaondoka. Sikiliza track wewe.
Katelelo, ndesha boje tuzane katelelo. Of course, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo. Baby, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo. Katelelo, sio silimi umenibamba. Ah, yeah, katelelo, kiukweli wendo yangu namba. Ah, yeah. We dada, mimi napenda unavyonipa mwendo wa kishada, ilo uno lako yani umenimada, kitandani kila siku kesi ya mada, kona nyang'olo unavyozungusha, kwenye kilele umenifikisha. Huyu dem nikimcheki anatingisha kinoma, huyu dem nikimcheki yani Singida Dodoma, huyu dem nikimcheki anatingisha kinoma, huyu dem nikimcheki yani Singida Dodoma. Of course, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo, babe, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo. Of course, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo, babe, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo. Mr. Puyaka puyaka kwenye bedi ninachapa ninapigaga pigaga kama ticha na bakola. Kwa penzi lako wewe yani mimi tilalila, kwa bedi so utani unanipiga tatu bila. Baby wangu we ni mwepesi, chumbani kwangu ukiwasha taa, hakika we utanipa kesi, hasa pale umeme unapokatika. Unanifanya la samani nina fele, oh yeah, unanifanya la samani nina lose control. I'm a bad man, naona mambo fulani kama vile ni utani. Huyu dem nikimcheki anatingisha kinoma, huyu dem nikimcheki yani Singida Dodoma, huyu dem nikimcheki anatingisha kinoma, huyu dem nikimcheki yani Singida Dodoma. Of course, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo, babe, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo. Of course, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo, babe, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo.
Ukizungumzia pure bongo flavor, yani ile pure bongo flavor ambayo hapa katikati ilipigiwa kelele sana kwamba inabidi tuirudishe, ndo hii hapa. Big shout out to my brother Ben Beat kwa sababu anahakikisha kwamba bongo flavor inasimama pale pale. Nimependa amejaribu kukulazimisha uimbe na umeimba kweli. Una enjoy, unaona umechelewa somewhere, ulichelewa kujisanukia huko au ni aje ni vipi?
Amna kuimba bro, ndo nilianzia huko kabla ya kufika kwenye hip hop, kabla sijaja kwenye raga.
Okay. Ukakengeuka kidogo kwenye hip hop afu tumekurudisha.
Ya.
Hebu niambie kuna uhusiano gani kati ya kuwa mwana hip hop na ukorofi? Kwa sababu wana hip hop wengi mna misala mingi sana, ganja, mnamiliki silaha nje ya kibali, mmepiga mtu, sijui ni, yani mna misala mingi sana tofauti na watoto ambao wanaimba sana. Kuna uhusiano gani kati ya hip hop na ukorofi?
Hizo mimi ninachokifahamu mimi, hizo ni tabia za mtu binafsi, kwa sababu hivyo vitu vyote ambavyo umevizungumzia hapo hakuna kimojawapo ambacho hata mimi nishawahi kukifanya nikiwa kwenye misingi ya hip hop. Hizo ni tabia za watu za vijiweni, maskani, humo wanamokaa nini. Yeah.
Oh yeah. Fresh, nilitaka mashabiki zako watuambie kuhusiana na ukali wa track yako. Nimewalazimisha chat kupitia 06 72 78 38 36. Mimi nina swali, je, unaikubali sauti yako au bado unaendelea kutafuta sauti ya biashara? Anaitwa Erasto Nziku kutoka Mbega. Tumalizane nayo.
Kitu ambacho mimi ninakifahamu, nipo katika kwenye namna ya kujitafuta. Ya, ndio maana nimefanya night club, nimefanya Umeniweza, nimefanya hii kwa sababu sina muda mrefu sana kwenye raga, lakini ninaamini kwamba nitafika pakubwa na nitafanya vitu vikubwa zaidi.
Nakusoma.
Ya.
Matias Haule kutoka pande za Ludewa Mawenge pale anasema bwana, track iko poa, mimi nimekubali kipaji, akaze tu boot maana atatoboa, lakini kwenye battle chat ashike nafasi ya tatu. Mizuka. Jamaa, ngoma ni kali sana, nampa 99%. Moja akajitafuta tena. Anaitwa Justin Mhwina, ana represent Idete pale. Gito Bwaxx nakubali sana, pamoja sana na enjoy kipindi chako nikiwa na barozi hapa. Dadai Mnyaki unatokea pande za Mji Mwema, fresh my brother, jichape kifuani mara tatu alafu tuondoke. Gito Bwaxx uongo mbaya bwana, ngoma ni kali, nimeielewa sana.
Asilimia 98 nampa hizo mbili, asikate tamaa, ajitafute tena. Anaitwa Isaya au Baba Gilbert Ngilangwa, ana represent pande za Uhambule Msimbazi. Mshikaji wangu Gito Bwaxx, mimi nimekubali hiyo track, haina noma. So mashabiki wanaonyesha kabisa wame appreciate kile kitu ambacho umewaletea na kile kitu ambacho unakifanya. Ongea nao, tunafunga mwaka, ongea nao, inabidi wakuzingatie, ongea nao, inabidi wawe mashabiki zako kindakindaki. Unawaambia nini?
Mimi kwanza kitu ambacho ninawaahidi mambo makubwa sana zaidi ya haya ambayo niko nayo sasa hivi, kwa sababu kabla ya kufunga huu mwaka ninategemea tena kuwaletea track nyingine ambayo itakuwa video official. Ya ni ngoma fulani ambayo itakuwa kali sana. Kwa hiyo mimi nawaahidi vitu vizuri mashabiki zangu, waendelee kunifuatilia, waendelee kwenye mitandao yote, platform zote, waendelee kunifuatilia Jay Designer TZ, watanipata, vitu vyangu watavipata pia. Ya, kitu kikubwa ambacho ninahitaji kutoka kwao ni support. Ya, support tu ndo kila kitu.
Nakwambia.
Lakini kwenye comment yoyote ambaye atakayeona kama kuna changamoto kuna nini, ni ruksa ya. Ila isiwe tu ni matusi basi.
Okay. I got you my brother Mizuka.
Yeah.
Anaitwa Jay Designer, mzingatieni sana, pita Facebook pale mguse hivyo, pita Instagram mguse hivyo, lakini kule ambako anauza track zake hakikisha pia unapita kwa maana ya Boomplay, Deezer, Amazon, Spotify na mitandao mingine mingi ambayo unaiaminia wewe. Lakini speaking about YouTube, kwa sasa amefungua YouTube channel mpya baada ile nyingine kukorofisha kidogo. Ya sasa anatumia Jay Designer TZ. Sasa ile yenye TZ ndo hapo sasa inabidi upigile msumari umzingatie, nenda pale subscribe, share, like, weka comment zako positive ambazo zitamsaidia mshikaji wetu ku glow up, na kesho na kesho kutwa Njombe na nyanda za juu kusini tuweze kujivunia kipaji chake na kila kitu kikae sawa tena. Hii ni production ya mwanangu Ben Beat. Leo sio mbango, ngoja nimpe mashavu sana kwa sababu amefanya production kali. Kwa mara nyingine tena tuisikize track hapo, tunakuwa tumemalizana na mshikaji wangu Jay Designer. Katelelo hii hapa.
Of course, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo. Babe, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo. Of course, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo. Babe, katelelo, ndesha boje tuzane katelelo. Katelelo, sio silimi umenibamba. Ah, yeah, katelelo, kiukweli wendo yangu namba. Ah, yeah. We dada, mimi napenda unavyonipa mwendo wa kishada. Ilo uno lako yani umenimada. Kitandani kila siku kesi ya mada. Kona nyang'olo.